Mzigo unapoenda kama ni Mwanza au kama ni Kimara. Pia tumeweza kupata risiti ambayo inaashiria kwamba sisi tunatambulika, tunalipa kodi, lakini pia tuna leseni.
Asante, nawatakia kila jema.
Pamoja na chakula tunapika kila siku.
Ndio, hongereni,
Tunatumia pamoja na maziwa fresh pamoja na thelathini pamoja na mchaichai.
hongereni na kila jema.
Ni watu ambao tunazidi kukua katika ufundi huu wa viatu, na huwa wanatusaidia pia kusambaza mahali mbalimbali. Ni vya ngozi kabisa kama unavyoviona hapa, Baba Askofu.
Naanzia ndo magonjwa yenyewe sasa. Watu watumia hivyo kwa kutumia hivi, endapo nikibonyeza hapa kama anasikia maumivu, ni maumivu ambayo huwezi kuvumilia, nasikia kama mwiba.
Sasa hawa ni kuku wa kienyeji.
Ndio,
Kwa hiyo ukiwatunza vizuri hawa kuku wanatoa mayai ya njano kabisa, kiini chake ukiipasua ndani ni njano kabisa. Wafugaji kuweza kupata changamoto, watu wengine wanataka kuku wa aina mbalimbali, unakuta kuku mweusi, wanataka kuku mweusi. Kwa hiyo
Sisi tumehudhuria ujasiriamali wa mafunzo mbalimbali, tuko parokia ya Kimara Mkono, tukiwa katika ulezi wa Baba Mashinani.
ndio,
Vitu vingi, tambi, waini pamoja na usafi.
ndio.
Tumia sulfonic, sresi, soda ash, chumvi pamoja perfume na isiwe inakaa.
Kama tunatengeneza t-shirt kama hizi ambavyo pale umeiona, kila mmoja amependeza. Tunapenda watu wafahamu kabisa kwamba Kanisa Katoliki linaweza. Ngomba huwa waujui. Napendeza sana ninavyoenda nchi za nje.
Peupe.
Hata sisi tunaweza.
Ndio, hongereni sana.
Asali huwa inapatikanaje na inaanzaje? Kisoda.
Japo nenda pale uone mazingira.
Na kiduka chetu ambacho tunauza bites and snacks, lakini pia tuna asali, tunauza asali, sisi tunanunua masega ya asali.
Ingia kwenye mtandao unakuta namba zetu. Karibu sana. Na ikiisha unanikumbusha kwa namba ya eh?
Inapobaki maana asali imechakachuliwa, imeongezeka kiasi.
Kuna
Tupo dekania Kigamboni, Parokia Bikira Maria Consolata. Utume wetu ni kumtangaza Kristo kwa sala, Injili na biashara halali. Roho ya Kikristo ni kujali shida za wengine.
wewe kila siku unaenda kwenye mchumba mnakaa na sali.